Leo nipenda tuongelee kwa ufupi soap mold ya mbao. Hii ni soap mold yetu ya mbao na kama unavyoiona ilivyo, hii ina ujazo wa lita 60. Inaweza ikazidi kabisa 65 hadi 70 inaweza ikafika, lakini kipimo kilichowekwa ni cha lita 60, ila kilizidi tu kidogo. Hiyo kidogo inaweza ikafikisha kwenye 70, 65, lakini chenye yenye mold kama unavyoiona hivyo ilivyo hapo ni ya lita 60. Na kama ulivyoona imetengenezwa kwa mbao. Hii hapa ni ya mbao, sio ya plastiki au ya silicone. Hii ni ya mbao na wengi tunatumia hizi za mbao. Wengi hata sisi binafsi tunatumia hizi za mbao. Na zinarahisisha tu kufanya kazi. Pia tunakuwa na mashine za kukatia, kwa hiyo inarahisisha sana kufanya hii shughuli. Na unavyoiona ina juu imepigwa fito. Kuna fito fulani mbili za upande wa kushoto na wa kulia. Hizi ni kwa niaba ya kufunga. Yaani kuliko yani hizo hapo, hizi fito hizi. Kwa hiyo kuliko kufunga na kamba, tumetumia hizi hapa hizi au hivi vibao viwili ili kufunga, ili kushika upande wa kushoto, ili kushika upande wa kushoto na wa kulia, wa nyuma na wa mbele, ili visiachie. Zamani tulikuwa tunatumia kamba, unafunga kamba, lakini sasa hivi unatumia hizo mbao hapo au hivyo vibao viwili ambao tunakuwa tumetengeneza. Na ukifungua inalala kama hivi. Ukitoa tu hizo fito mbili inakuwa kama hivi. Kwa hiyo kinajiachia cha kushoto cha pembeni na pembeni na pembe, yani inakuwa pembe nne. Kama hivi. Kama hivi. So kwa hiyo unaona sasa inakuwa imelala kama, yani inakuwa kama mfumo wa nini, wa rudo. Wa rudo. Na hapa tunaweka bawaba, hapa tunaweka bawaba. Ikiwa sasa bawaba ukishaifunga kwa nyuma huku, ukifunga kwa nyuma unaikaza vizuri kwa nyuma, inakupa ile nguvu ya kusima, ya kuinua na kuinua. Bawaba hapa, bawaba hapa, bawaba hapa na bawaba hapa. Zinakuwa bawaba 8 kwa ujumla. Kwa hiyo inakuwa nakurahisishia kufunua na kufunika, kufunua na kufunika. Kwa hiyo ukishafanya hivi unachukua unalaza nini? Unalaza lile salfeti hapa kote unakuwa umelala salfeti. Kwa hiyo sasa unakuwa ukishaweka hivyo unaanza sasa kuinua lile salfeti, unainua hivi, unainua kushoto, unainua kulia, yani unainua upande mmoja mmoja. Unatenga, yani unatenga salfeti lako vizuri, unaliweka vizuri ili lisiwe na mikunjo mikunjo, yani linalala vizuri kabisa. Kisha unaanza kuinua upande mmoja baada ya mwingine, unainua, unainua upande huu, upande huu, unainua, inakuwa imesimama vizuri. Na ukishamaliza kuinua sasa unachukua sasa zile fito ambao ni vile vibao viwili pale, unaziingiza pale maeneo yake, unaweka vizuri kwenye maeneo yake. Hizi hapa unaziweka vizuri kwenye maeneo yake hapo ambao kwenye hiyo mianya, hiyo mianya inaingiliana. Kwa hiyo unaingiza kwenye hiyo mianya, tayari kinakuwa kimeshika hapo, inakurahisishia kuliko vile vya kamba. Kwa hiyo ndio hivyo, na hivi ndivyo inavyokuwa. Inakuwa na pande nne kama unavyoiona. Ni simple na inasaidia sana kwa kazi za homemade. Kwa sisi ambao tunatengeneza za homemade tunajua nini zinachofanya hii mold ya mbao. Na uzuri wa mold inatakiwa uende kwa vipimo sahihi, inakurahisishia zaidi sana kama itakuwa na vipimo sahihi.